Naam, kwa kidocho tu basi kuhusiana na kule ambako basi niliweza kufika katika pita pita za kwangu, nikafika katika eneo moja, eneo la kule Nguuni kule Mwingi. Na kule Mwingi kuna pasta wa hapa alimsuta muumini aliyeokoka maajuzi kwa tabia yake ya kudoea chakula kwake. Huyu ni mtu ambaye ameokoka maajuzi. Baada ya jamaa huyo kuokoka, alianza kuwa rafiki wa karibu wa pasta. Na siku ya kisanga ni kwamba jamaa huyo alimtembelea pasta kwake ilivyokuwa desturi yake. Na hata hivyo pasta alimgombeza akimlaumu kwa kukita kambi kwake. Na akamwambia hivi, alisema hivi: kuanzia leo ningependa utulie kwako. Ukija hapa huwa unapakuliwa chakula na hunisaidii kwa kazi yoyote. Tulia kwako na utafute kazi ya kufanya ili uweze kutimiza mahitaji ya familia yako. Sitaki mtu mzembe kama wewe. Kwa hivyo, pasta alifanya vizuri. Sijui, ni mtu ameokoka si kitambo sana, lakini je, nawe pia hata kama umeokoka ni vizuri tu kwenda kwa pasta kila wakati kula chakula. Yaani ufanyi kazi yoyote, uendi hata umwambie, oh pasta, hebu nikusaidie kufagia compound, hebu nikusaidie kufanya, hapana. Kazi tuna time saa ya chakula, unajua saa ya chakula inakaribia, unaenda. Na ukienda, mke wa pasta ni mkarimu, atakupakulia chakula ule. Pasta si mkaziaji. Kwa hivyo akaangalia akaona this is too much. Kwa hivyo akafika mahali akasema face, kukabiliana naye mundu kwa mundu, kamwambia fanya hivi, spendi watu wazembe, kaa kwako. Umeokoka ndio majuzi, lakini kaa kwako, tafuta kazi ufanye, usikae tu, maana unakuja hapo nakula chakula na unisaidii. Sijui unaonaje, alifanya vizuri ama atafanya jamaa rudi ku backslide? Na kwani aliokoka ndiye apewe chakula? Sijui. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Mwingi, Nguuni kule Mwingi. Niruhusu basi nimalizie eneo la hapa Thika Makongeni, hapa Thika Makongeni, ambapo basi kuna dada mmoja. Unajua wakati ambapo watu mmejuana, mko kwenye uchumba ama urafiki, si uchumba vile, urafiki. Kwa hivyo wakawa wanajuana. Kwa hivyo ndugu akapita na akaonyesha, akaambia dada fulani, hapa ni kwangu, ni bla bla, na ikawa hivyo. Sasa ni dada huyo kumba akaona, maana walikuwa marafiki tu, marafiki wazuri. Na nafikiria huyu dada akadhani kwamba huyu ndugu ana nia kutaka kunioa. Lakini ndugu ni kama hakuwa amekuwa convinced ndani mwake kwamba huyu atakuwa mke. Kwa hivyo siku moja akasikia kwamba huyu dada anapanga kuja kumtembelea. Of course labda waliongea na rafiki yake. Kwa hivyo akasikia huyu dada amepanga kuja kumtembelea kwake. Akajua hapa nitaingia mtegoni. Akaenda akaambia landlord, nahama. Na alihama ploti. Aliposikia anakuja akahama, akasema yule akikuja atajisort. Unajua si mtu ambaye anaishi labda neighbor hapo karibu, ni mbali kidogo. Lakini basi akajua anakuja, akajipanga, akahama. Unajua ni wale watu ambao tunaishi kwa nyumba ambayo ni ndogo na vitu zetu kuhamisha ni rahisi, kwa hivyo unaweza weka kwa bag na nini unachomoka nazo. Self contain yako kwa self contain hiyo. Kwa hivyo unachomoka mara moja. Kwa hivyo jamaa akahama juu ya dada. Ai. Yaani anahama juu ya mtu. Si mwambie tu kweli, hapana, haiwezekani. Sasa unahama juu ya mtu, utahama nyumba ngapi basi? Anyway, lakini pia wakati mwingine wanasema ukiangalia kwenye Biblia kuna ndugu mmoja ambaye alikanyaga mbio akatoka mbio. Vitu zingine ukitaka kuepukana nazo inabidi utoroke, au sio? Anyway, ilifanyika wapi? Makongeni Thika. Ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari zaidi, nizidi kusemezana nami tunapozidi kwa pamoja kwenye pita pita za kwangu, nami VMM kipenda Victor Mado Mandala.